Sasa leo nimekuja kuangalia hao watoto walioingia kidato cha kwanza kutoka darasa la saba wamepata madarasa. Hayo madarasa yana madawati kama alivyoagiza Mama Samia, yana viti. Katika hali ya kawaida, niwaambie ukweli, wilaya ya Kiteto tunapopata miradi ya serikali, nyinyi siku zote katika halmashauri zangu saba, siku zote nyinyi ni namba moja. Shule hizi nyinyi mlipewa mbili, mlijenga zote mbili, mkamaliza zote mbili zikawa ziko vizuri, kabla wale wenzenu wa halmashauri sita ambao nao walipewa shule hii, na kuna ambao hawajamaliza sasa hivi. Sasa nyinyi hamjui, lakini mimi si mkuu wa mkoa, sinapita kote. Sasa niache kuwatonya ndugu zangu. Kila nikipata nafasi, nikiwa kwenye vikao vya mkoa na wilaya, kila nikipata nafasi, shule zenu hizi, hii ya Olelakaita na ile ya Nasi, ndio nazizungumza mimi. Utafikiri kama mkuu wa mkoa kwetu mimi ni Kiteto. Maana ambaye hajamaliza mimi nitakuwaje kwake kwetu huko? Nyinyi ambao mmemaliza ndio hiyo. Sasa kuwaamini Nawaamini.
Halmashauri ya wilaya ya Kiteto ni kati ya wilaya ambazo zina ukubwa wa eneo mkubwa sana, ambalo takribani ukubwa wetu wa eneo ni kilomita za mraba 16,700. Jambo hilo linapelekea kwamba wanafunzi na watu kuwa wanakwenda umbali mrefu kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Mathalan, tuna shule za sekondari tulikuwa nazo 17 ambazo ukizigawanya kwa square kilomita zilizopo ni wazi kuwa takribani kila mwanafunzi anaweza kutembea umbali wa kilomita 15 ili aweze kuifikia shule. Sasa kutokana na matatizo haya yaliyotokea na shida hizi ambazo zipo, basi serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imefanya mambo makubwa kwa ajili ya kuhimiza na kuwekeza katika masuala mbalimbali ya kijamii katika wilaya yetu. Na katika mambo ambayo yameangaliwa ndani ya mwaka mmoja na ushee uliopita ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunapata madarasa 101 yenye thamani ya zaidi ya shilingi 1.1 bilioni ambayo yamepunguza adha ya wanafunzi waliokuwa wanasoma chini, wanakaa kwenye miti na kadhalika. Kwa hivyo at least wanafunzi wetu wameweza kupata madarasa ya kukaa, na hawa ni pamoja na shule shikizi ambazo zilikuwa zinajengwa na wananchi wenyewe. Takriban shule 16 zimeweza kuangaliwa na kupata madarasa yasiyopungua manne manne katika hizi shule, na hivyo kuziwezesha shule hizi ziweze sasa kusajiliwa. Na ukiona sura na watoto wale walivyo na furaha, ni wazi wanamuona mama yao, bibi yao, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kuwaangalia na kuwajali.
Hali ya mwanzo ilikuwa ni ngumu kwa sababu watoto walikuwa wanahangaika kwenda Ng'ombi, wanavuka maji, wengine wanaenda nani Chapakazi hapa Eko, maji mengi sana darajani. Lakini hapa tunashukuru watoto wengi, asilimia kubwa wanaenda shule ya jirani ya karibu hapa kwetu.